Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Pata nafasi ya kuzungumza na Magori ambaye ni mshauri wa mwekezaji pale katika klabu ya Simba Mo Dewji, naye katika mtazamo wake kuona nini ambacho kinaendelea kesi ya Yanga na Morrison kule, je, inaweza kuingia upande wa Simba na watu wanakwenda mbele zaidi, wanasema Simba wanaweza kupokonywa ubingwa. Yote ameweza kuyazungumza Magori na akieleza zaidi namna swala hili anavyolitazama kwa upande wake.
Mimi nashangaa sana kwa sababu hii ni rufaa. Kesi ya awali najua ilikuwa TFF. Morrison ndiye aliwashtaki Yanga kwamba hakuongeza mkataba, mkataba unaozungumzwa kwamba ameongeza, yeye hakuongeza. Kesi ilivyoendelea pale Morrison akashinda, ikaonekana hakuongeza mkataba. Kwa hiyo baada ya miezi 6 akawa ni mchezaji huru na TFF ikamtangaza kwamba ni mchezaji huru. Katika kesi ile hakuna namna ambayo Simba ilihusishwa, ilikuwa ni kesi Morrison amewashtaki Yanga. Sasa Yanga hawakuridhika, akata rufaa kasi. Waliomkatia rufaa ni kesi ile ya msingi ambayo Morrison alisema hajasaini ule mkataba wa nyongeza. Sasa mimi najua mimi si mwanasheria, lakini ninachofahamu ni kwamba huwezi ukaleta madai mapya ambayo hayakuwepo kwenye kesi ya awali. Kesi ya awali ilikuwa ni Morrison amewashtaki Yanga, kwa hiyo Yanga wanakatia rufaa uamuzi ule. Ile kesi Simba haikuwepo. Simba haiwezekani ikahusishwa kwenye rufaa, hakuna kitu kama hicho, ni vitu ambavyo sijawahi kuvisikia. Lakini pia Simba itahukumiwaje wakati hata haikusikilizwa? Tunamhukumu vipi mtu bila kumsikiliza? Hakuna kitu cha namna hiyo, ni ndoto za alinacha tu, watu wanapiga piga kelele tu, hamna kitu kama hicho.
Magoli, kinachozungumzwa na mashabiki wengi wa soka wanasema iwapo Morrison atakuta anakosa kule CAS na akionekana kwamba alikuwa na mkataba na Yanga na nyinyi mmemtumia kwenye ligi, ndio hapo watu wanajiuliza kwamba Simba itaingia hapo sasa.
Sasa kwani Kichuya alivyocheza Simba, Simba alinyang'anywa point? Ni kesi ameshtaki kule, baadaye kunalipa fidia. Mchezaji anaidhinishwa kucheza mpira kama ni transfer ya ndani na TFF, kama ni nje ya nchi, nchi moja kwenda nyingine, anaidhinishwa na FIFA. Kesi ikiendelea haina uhusiano wowote na mambo ya mpira, kwa sababu amepata leseni ya kucheza mpira. Okwi alivyokuwa Etoile du Sahel, nawapeni mifano, unajua watu wanavamia mipira. Alivunja mkataba, asio kuvunja, aliondoka akasema haridhiki na mkataba kule kwa sababu hajalipwa baadhi ya pesa. Wale Etoile du Sahel wakasema Okwi ameabscond, ameshindwa kuja kwenye timu yake, wakashtaki FIFA. Wakati ile kesi inaendelea, Okwi akaomba aruhusiwe kucheza, FIFA akamruhusu kucheza. Tena kesi inaendelea, akacheza Villa, baadaye akaja kucheza Yanga. Ile kesi ikiisha, unajua watu wajui maana ya mkataba. Mkataba, hakuna mkataba ambao hauvunjiki au mkataba ambao hauwezi kuendelea. Hata leo kule sasa wakisema ule mkataba huko ni halali, kitakachofanyika ni fidia, kwa sababu huwezi kumlazimisha mchezaji akacheze kitu ambacho hakubali. Sio kwa kuruhusiwa kucheza na TFF na Simba akapewa leseni. Hakuna namna yoyote inaweza ikabadilisha matokeo ya mpira, kwa sababu maamuzi ya wakati ule ni kwamba huyu mchezaji ni huru. Simba ikamsajili yule mchezaji ni huru, hakuna mahali aliyokea pingamizi, hakuna mahali ilizungumzwa. Kwa hiyo kitakachotokea pale, Yanga kama wakishinda hiyo kesi wataomba compensation, Morrison awalipe fidia. Hayana uhusiano wowote na matokeo ya mchezo wa uwanjani, ni vitu vya alinacha watu wanazungumza. Nawaambia watu vitu vingine wasiwape wapenzi vitu vingine ambavyo havina kichwa na miguu. Simba itahukumiwaje wakati ya kushtakiwa? Inahukumiwa kwenye kesi ambayo hawakushtakiwa na hawakujitetea. Yaani kati wa hukumu Simba tu wakati Simba hawakushtakiwa. Na kesi ya msingi hawakushtakiwa. Na kama Yanga walikuwa wanataka hiyo kitu, hiyo kesi wangewajumuisha Simba, wangewajumuisha TFF na wangewekea pingamizi za mchezaji asicheze. Wakati mchezaji yule aliwekea pingamizi. Sasa leo wanakujaje kusema kwamba eti wakimaliza kule Simba nyang'anywe point?
Ni Crescentius Magori huyo naye akizungumza, na amezungumza vizuri kweli kweli, na Jemedari Saidi umemsikia hapo, na hili ndio linawatatiza watu wengi huko mtaani kwamba endapo Yanga atakuja kushinda basi ujue Simba itakuja kupokwa point, lakini yeye amelikanusha hapa.
Kwanza sidhani kama yuko kwenye nafasi ya kulikanusha. Nadhani yeye ametoa maoni yake tu, kwa sababu bado ile jambo linataka hukumu ya kimahakama ambayo tayari iko CAS, si ndio? Nadhani CAS wao wamefuatilia malalamiko ya pande zote mbili, yani maelezo ya pande zote mbili.
Mbili ndio.
Na kama nilimuelewa sana Bumbuli ni kwamba watu wanapaswa kutulia na kusubiri hukumu ya kati ya tarehe 1 mpaka 24 Agasti. Kati ya tarehe 1 mpaka 24 Agasti ndo kinachosemekana hukumu itatolewa. Lakini nikirudi kwenye maelezo ya kaka yangu hapo Bwana Crescentius Magori, Kuna mifano ametoa ni ya kweli kabisa, lakini kuna mifano mingine ameisahau, lakini mingine haiendani sana na mazingira ya kesi hii ya kwetu hapa. Kwanza kuna kitu kimoja hapo ambacho amekizungumza, nafikiri watu hapo wanapaswa kuweka umakini zaidi kwamba kule Yanga hawajashitaki kwa maelezo ya Magori. Yanga wao wamekata rufaa baada ya Morrison kushinda kesi yake ya msingi. Sio kama nyinyi mmeelewa.
Kwa hiyo kesi iliyokuwepo hapa imeendelea vile vile.
Morrison kwa maelezo ya Magori alishitaki Yanga kwamba yeye hana mkataba na klabu hiyo. Kasi wakampa ushindi kwamba hana mkataba. Yanga wakakata rufaa kasi. Sawa? Tuelewane vizuri, kesi ya msingi ya kule ndio kisema Magori kwamba Yanga wamekata rufaa. Kwa ile masikilizano ya jana yale ni dhidi ya rufaa ya Yanga, Yanga dhidi ya Morrison. Kwa hiyo pale hakuna Yanga hawajashitaki, ila wamekatia rufaa maamuzi ya awali. Tuende sawa sawa hapo.
Ndio.
Sawa? Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kama kukatia rufaa maamuzi ya awali, tafsiri yake kwamba Yanga wakishinda wanarudi pale kwenye msingi wao kwamba wao walikuwa na hoja. Si ndio?
Ndio.
Kama kuna hoja walikuwa nayo ila walinyimwa haki. Kwa ukishinda rufani, si unapewa ile haki yako?
Kwenye hiyo nukta hiyo, kiungo mkongwe, hicho anachokisema Jemedari kwa mtazamo wako kinawezekana?
Hii ni ibaki ni mitazamo. Unajua mwisho wa siku tutazungumza we mpaka mwisho yani. Tumeshatoa mifano, kuna hatuwezi sisi kutoa maamuzi. Kila mmoja anazungumza kwa mfano ikiwa hivi itakuwaje, kwa mfano ikiwa hivi itakuwaje, na tunatoa mifano mingi sana, sio? Umeelewa? Sidhani kama tutafika mwisho. Mtazamo wangu, sidhani sisi kama tutafika mwisho. Baada ya mazungumzo na maoni yote ambayo tumetoka nayo sisi hapa, kinachobakia ni sehemu moja. Sisi tunasubiri nini? Hukumu. Ndicho tunachosubiri.
Lakini
Sasa tumeopa, kuna mifano imetoka, kila mmoja akatoa mifano yake.
labda kwa wewe mkongwe, nikikuuliza wewe mkongwe, na wewe kwa uzoefu wako katika kabumbu ila hapa nchini na mataifa mengine pia, maana unafahamu soka lao.
Iwezekana
Kwa kesi namna ambavyo ipo, kama Yanga atakuja kushinda katika kesi hii, huoni kama litakuja kuibuka kweli huyu ni mchezaji wao na kwa nini Simba amemsajili?
Kuibuka kitu kingine kinaweza kaibuka kitu kingine, sio?
Na kikiibuka unafikiri hakitaleta madhara labda?
Unanielewa? Ndio nasema sasa hapo ni kufikiri kuleta madhara nani Francis. Zote ni fikra. Zote ni fikra. Kwa sababu kuzungumza, ukitaka kuzungumza mimi nizungumze nitoe maamuzi, tashindwa. Hakuna mtu ambaye hana kila mmoja na mawazo yake. Bahati mbaya si asilimia kubwa ya Watanzania sisi tunahisi kama maamuzi yatakuwa, kila mmoja anasema maamuzi yatakuwa haya. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo, lakini sio hivyo.
Sawa. Sawa jemedari.
Ni kwamba tusubiri kuona hicho. Tunazungumza kila mmoja tukiwa tuna mawazo, itakuwa nini, itakuwa nini, itakuwa nini, kwa sababu experts wa hizi mambo ni wanasheria wanaohusika na sheria, na wao walioshika mpini ni wao watu wa kasi, sio?
Sawa. Sawa.
Watatuambia sababu ni nini.
Sawa jemedari, kanuni zinasemaje endapo itatokea hizi sarakasi ambazo tunazisema hapa? Yanga kashinda kwamba mchezaji ni wa kwake halali na Simba alimsajili.
Bana, kanuni zinaelekeza wazi. Ndio shida yangu mimi inapoanzia hapa. Zinaelekeza wazi kwa mtu ambaye ametumia mchezaji ambaye si halali.
Ndio.
Kanuni ziko wazi, labda zibadilishwe leo au jana.
Ndio, ndio.
Sio? Zinaelekeza wazi kabisa. Na unajua wasiwasi wangu mimi ni kwamba kwanza mimi naombea lolote litokee ili walau mpira wetu upate namna ya kutengenezwa.
Unyooke.
Kwa sababu tunafikaje huku? Na sisi tuna utaratibu wetu tumejiwekea ambao uko wazi tu, ulifaa tuutengeneze mapema kabisa huko.
Je, umefanya swala umezungumzia. Watu wanazungumzia issue ya biashara Bukungu. Hivi unajua hakupata ETC, unajua kutoka nani? Kutoka nani no, kutoka ya hakupata ni kutoka nani kwenda nani wapi Esperance.
Esperance. Tipe Mazembe.
Hakupata ETC.